Mzigo umefika visiwani Zanzibar. Hapa ni Mao Tse Tung na nilipo ni kwenye ring ambayo itatumika leo kwenye usiku wa vitasa. Hizi ni rope. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mchezo wa masumbwi utakuwa unafahamu, na hapa ni nje ya ulingo. Wacha niingie na mimi, naingia kama bondia. Wanaingiaga hivi eh? Unashikiwa kamba, unapita. Na kwenda kuzungumza naye leo ni mmoja wa watu ambao huwa unawaona sana kwenye matukio ya masumbwi. Tunaita ring announcer Wasiwasi. Nazungumzia hapa kile ambacho anaweza kutueleza kuelekea fight za leo, maoni yake walau kidogo upate mwanga nini ambacho utakwenda kukishuhudia. Kama hujui kazi yake ni ipi, basi hapa utakwenda kuifahamu. Wasiwasi, hali yako?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Huku tunasema cheichei.
Cheichei.
Cheichei, au sio bwana? Mambo yanaendaje?
Salama, kheri.
Ah, heri heri.
Zanzibar ukoje?
Kama unavyoweza kuona samaki kwa wingi, mambo mazuri, urojo kidogo, hali shwari, mshikaki pale, mambo yanaenda.
Hali shwari. Sawa. Na mimi huwa naangalia boxing mara nyingi sana.
Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo huwa na practice ni kuwa ring announcer.
Naam.
Lakini mpaka leo bado sijafika kwenye kilele ambacho nyie mmefika. Hivi maandalizi yako yanakuwagaje mpaka kufika muda wa tukio lenyewe?
Maandalizi ni ya kawaida tu, ni unajua katika kazi hizi za ushereheshaji, lakini hasa katika kazi ya ring announcer kwenye boxing tofauti kidogo na vitu vingine. Kwa hiyo lazima ujiandae. Lazima ujiandae, lazima ujue ile bout list yako ni nani na nani anapigana. Lazima uweze kujua record za wale mabondia. Hivyo ni vitu basic ambazo mtu yote anabidi uje ukisimama hapa uwe tayari unavifahamu. Lakini sasa kingine pia ukishafika kwenye ulingo lazima uweze kuangalia uko sehemu gani, kwa sababu kuna sehemu tofauti tofauti. Ngumi zinazopigwa Mao leo hapa na ngumi ambazo zitapigwa labda Kinesi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hata ile audience au wale washabiki wanaokuwepo ni wanakuwa ni watu tofauti. Lakini kubwa pia kwa sababu tunafanya kazi kwa ajili pia ya TV, lazima umfikirie yule mtu ambaye yuko nyumbani pia naye anafanya nini? Anatizama. Kwa hiyo ile vijana wanasema vibe, ile vibe vibe kwa wote kwa wakati mmoja, umeona?
Lazima uwe na vibe.
Sasa ni vitu tu ambavyo unajipanga, unaangalia na unafanya. Na katika maandalizi yetu haya, kwa sababu sio kwa ubaya, kwa sababu sisi bado tunakuwa, ni vyema pia ukaangalia na wenzako wa nje wanavyofanya na wale waliokutangulia. Kama mimi nilikuwa namfuatiliaga sana marehemu Kibonde kipindi kile, kwa hiyo nashukuru Mungu ameniachia kijiti na kiendeleza kwa ukubwa wake.
Kijiti. Na unakiendeleza kwa ukubwa.
Nice.
Sawa, na mimi pia nakusikiliza wewe, kama nitakuja kupokea kijiti basi inshallah.
Naam. Mna shaka muda wote. Shughuli ndo kama hizi sasa.
Ndio hizi. Sawa. Nimesikia Pato pale akikwambia majina ya Kipemba utatamkaje leo?
Kitu kimoja kikubwa kwenye swala la jina, lazima uheshimu jina la mtu. Kama hujui matamshi yake uliza. Hata kakaangu baba yetu make Charles Hillary alishaniambia hata wakati anatangaza mpira sio kila mtu alikuwa anamfahamu, lakini unatafuta kuweza kujua, kwa sababu mtu akikuita kukuita kwa vile inavyotakikana, hata wewe ambaye unaitwa unajisikia raha moyoni, umeona? Kwa hiyo lazima ujaribu kududuvua kwa watu wakuelezee, alafu ndio uweze kuita. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa nasoma na wenzetu wenye asilia ya Asia, walikuwa wananiita vasi vasi.
Wasiwasi.
Kwa hiyo ile hali vasi vasi ndio kwa naipata, nikaona hata sijisikii vizuri.
Wasiwasi.
Kwa hiyo mimi najitahidi, lakini siku zingine zingine kuna siku unadufela kweli, unaweza ukatoa jina likawa sio. Kwa mfano nakumbuka kuna moja ndio yangu ya kwanza kutangaza na Mandonga, ndio alikuwa anapigana. Sasa mpaka leo ananitania Mandonga. Baada ya kumuita Mandonga nikasema Mandoza.
Karim Mandoza.
Mandoza. Ukiweza kuangalia zile clips za nyuma utaweza kuona. Lakini ni vitu vya kawaida. Ila kadri unavyokwenda lazima ujitahidi utaje majina vizuri na usitake kutafuta lafudhi ambayo sio yako.
Lazima lafudhi hiyo ya kwako.
Yani ile ni kukebei kwamba mimi niko Zanzibar leo hii hapa sawa, alafu saizi nianze kuongea kama Mzanzibari, nitaharibu tu. Kwa hiyo heshimu, hata mtu anayekusikiza anasema kweli kajitahidi, sio uanze kujifanya yahe alafu ukafeli mwenyewe.
Nakubali.
Umeona? Yeah.
Sawa tu, mimi nataka tufanye mfano mmoja. Hizi sauti za kutunza, sauti za dhahabu hizi, na ndio mahali ambapo ugali umelalia.
Ndio.
Lakini sio mbaya, mimi nataka tuwape ladha watazamaji wa Mpenja TV. Main card ni Ibrahim Class na Hamis Muay Thai. Hii Muay Thai ndio kitu ambacho natamani kusikia utaitamkaje?
Hamis Muay Thai.
Tumemaliza.
Kama vile taekwondo vile vile sio? Kwa Kwa sababu sio siri, mwanzo kwa najua ni Muay Thai kwa sababu ile T na H pale, kumbe Muay Thai. Sasa na mimi nimeuliza, ndio hili nilokuwa nakueleza.
Okay.
Lakini hii nimekupa hii kwa sababu haina malipo, ile usiku ndio ina malipo ile.
Ina malipo, lazima iwe na mbwembwe ile.
Ile mbwembwe zaidi.
Pia boy from Zanzibar.
Hayo mengine saizi ukianza sauti inaondoka. Alafu pia kwa sisi ni kama vile waimbaji. Unajua huwezi kumwambia Alikiba hapa saizi tu aanze kwa flow.
Tuanze na kwa soko.
Anakuambia njoo kwenye show.
Kwa nataka kusikia zaidi asubiri show.
Show, muda wa show tutapiga kazi kama kawaida. Mambo mazuri hapa.
Sawa.
Yeah.
Mimi nikitaka nitamke kama wewe. Mimi nitumie sauti yangu lakini sio sauti kama ya kwako. Labda anapanda Dulla Mbabe. Dulla Mbabe ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Ndio.
Unataja mji aliotokea, unataja wasifu wake.
Ni rahisi, ni rahisi kwa sababu kwenye boxing kuna vitu lazima utaje popote unapomtambulisha mtu. Jina lake nani? Anatokea wapi? Ukiweza kazaliwa wapi? Sawa, labda gym pia kama unaijua unaweza ukataja.
Na gym unafanya mazoezi?
Anayofanya mazoezi. Yote kwa hiyo unachagua vitu kutokana na muda. Kwamba hapa nitakitaja hichi, nitakitaja hichi, nitakitaja hichi. Katika boxing record yake kapigana mara ngapi? Kashinda mara ngapi? Ana draw ngapi? Kapigwa mara ngapi na yeye kwa njia ya KO na kapiga mara ngapi? Kwa hiyo vyote hivyo huwezi kuvisema, unachagua ni vipi nichukue vya muhimu niseme kwa wakati huu.
Sasa mimi nachagua vya kwangu afu utaniambia nimepatia.
Haya, twende kazi, nakusikiliza.
Unanisikiliza? Twende. Pumzi kisoda. Lakini tutaenda.
Pa kuanza pana
Pa kwanza para kwa paguna. Nataka nianze kwa Kiingereza.
kwa Kiingereza tunatumia rahisi tu, ladies and gentlemen, alafu tunaona mwenye ina flow.
Au sio sawa? Okay. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, anatokea Dar es Salaam, anapasa kwa Master Kinyogoli, the one and only Dulla Mbabe.
Sasa umeona unaweza bana, safi kabisa, wala hujakosea eh?
Ni sawa?
Umeona unaweza kumuongezea pale sasa, mvunja mbavu, mng'oa videvu.
Anapiga kwa sifa.
Anapiga mpaka shetani mwenyewe hapendi. Godo vitu hivyo ungeviongezea vinavileta burudani, lakini pia usipitilize, kwa sababu ni line nyembamba sana kati ya kuleta utani na kuifurahisha, kufanya kazi yenye furaha. Yani pana uzi mwembamba sana pale.
Okay.
Sasa ukitaka kuleta ukatuni watu wataelewa, lakini wakiona kwamba kweli unajitahidi una balance hivyo tu, yeah.
Hapo ni kaza kidogo hapa nafika.
Una vizuri, uko vizuri kwanza, uko vizuri sana sana.
Okay. Nimechukua max, nimechukua maua hapa kwa senior.
Mengine nitakwambia chemba, kwa sababu unajua hii inaenda dunia nzima.
Lazima kuna vitu kidogo tuongee off camera.
Mpenja atasikia hapa afu atakuja kwenye ngumi huku tena itakuwa shida. Yeye abaki kule kule.
Okay. Sawa. Kwenye bouts za usiku wa leo wasiwasi.
Ndio.
KO unaiona?
KO naziona. Sioni, naziona.
Unaziona?
Naziona. Unajua kuna kitu kimoja, boxing Zanzibar imekuwa kwenye ban kwa karibu miaka 60.
Yeah, muda mrefu sana.
Wakati wa ufunguzi, tulivyokuja kufanya ufunguzi, nadhani ni rais yule wakati ule yani wa mpito wa ZAPBC alisema vijana wanapigana vichochoroni, vijana wanapigana kwa kujificha, bichi bichi uko wapi huwaoni.
Bichi bichi huko wapi?
Lakini mimi Zanzibar nishakuja mara kadhaa, na kila mara nikija nakuta watu wako serious wanafanya mazoezi. Sasa ninachokihofia watu wengi ambacho hawajaweza kukiona labda ni kwamba bora mtu unayemjua kuliko yule ambaye haumjui.
Okay.
Umeona eh?
Nakuelewa.
Kwa sababu kwa maboksa wa bara wanaokuja leo, tukiingia hapa YouTube utakuwa shahidi wangu. Utapata kila kitu.
Utapata profile, ni hata ukiangalia kwenye Google wapo.
Profile, kila kitu. Lakini wa huku utaona pale imeandikwa debut, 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 debut. Yaani ndo kwanza, si ndio anaanza.
Ndio wanaanza.
Lakini debut hii ya maandishi.
Okay.
Kwa sababu mtaani si walikuwa wanazichapa.
Wanazichapa.
Sasa huwezi kujua kwamba hawa jamaa wanapigana vipi. Lakini kingine pia, Zanzibar wanapenda sana kickboxing.
Mateke mengi, viwiko.
Mateke mengi ndio watu wanasema hawa watakuwa kickboxers. La hasha, angalia shughuli. Jana nilikuwa natangaza nasema ukiona kama mkimbiaji nani hivi marathon, lakini bondia
Au kuna Mula alimsema kama vile mwigizaji.
Aji hivi ukimuona Mula unaweza kusema nani Mwaisa Mtumbedi, yani umenielewa, lakini fulani hivi umenielewa, lakini we tusubiri, na maneno hawana mengi.
Kama Maisa, Uchebe fulani.
Watu wa hivyo mara nyingi inabidi uwe nao makini. Kwa leo tutaangalia ngumi nzuri, lakini kwa waliotoka Dar es Salaam bara pia kina Ibra anacheza ngumi nzuri. Kwa hiyo unategemea na mpinzani wake naye atacheza ngumi nzuri. Tutakuwa na burudani pale kwa Dulla, umeona, na mpinzani wake.
Lakini pia kwa nani? Kwa Mandonga na mpinzani wake. Kwa hiyo yote hii bado itakuwa tuje tuone. Mimi nasubiri, lakini kuna maajabu yatatokea leo.
Sawa.
I'm sure.
Wasiwasi, nikushukuru sana bana.
Hamna shaka.
Mimi huwa nakusikiliza, najifunza vingi kwako.
Ndio.
Ni mdau mkubwa wa mchezo wa boxing na kusimama hapa kwenye ring ni moja ya vitu ambavyo huwa navitamani sana.
Utasimama. Mimi nakwambia unaweza kukuta hata mwaka usiishe ukafanya.
Kuna cute fulani hivi
Kwa sababu hivi vitu mimi mwenyewe sio kwamba nilikuja siku ya kwanza nikawa. Unapewa nafasi, unaionyesha, unaweza, na tunavyokuwa wengi ndio thamani ya hii kazi inazidi kufanyaje?
kabisa.
Kuongezeka.
Sawa.
Yeah.
Asante.
Hamna noma kaka.
Dauka anakusubiri pale. Umeona?
Lakini nimemuona ile leo una bahati umenifuata mpaka huku.
Ada chenga zilikuwa nyingi.
Iko nyingi.
Simu bado sijatoka.
Lakini kweli, lakini nashukuru. Mimi nashukuru Mpenja TV, keep it up, tunafanya vizuri kwenye sports tunaona. Basi hamna lingine.
Asante.
Haya, shukrani.
Huyo ni Wasiwasi Mwabulambo, ring announcer usiku wa leo. Vitasa Night main card ni Ibrahim Class dhidi ya Hamisi Muathai, Abdallah Pazi Dulla Mbabe akicheza dhidi ya Mussa Banja. Toa no Karim Mandonga Mtukazi akizipiga dhidi ya Muller Jr. Ni hapa Mao Tse Tung na tayari ulingo uko tayari kama unavyoona picha nzuri kupitia Mpenja TV, na hawa ndio Tosh Sports ambao ndio waandaaji wa usiku huu wa vitasa. Tosh Cargo kupitia kampuni tanzu ya Tosh Sports ndio wanalifanya hili baada ya miaka 60 kupita, hatimaye Zanzibar inashuhudia burudani ya mchezo wa masumbwi. Kana sisi mpaka siku hii itakapofika tamati, na vingi vya kupata hapa Mao Tse Tung.